Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
There is a woman here.
Kuna mwanamke yuko hapa, ana mipango mingi mno.
He has a lot of plans. And this is the thing that makes him to jump from one place to another place.
Na hili ndi jambo linalomfanya aende ahame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
But the Lord is telling me, there is no way you can go to the five things at the same time.
Lakini Bwana ananiambia
You can succeed.
hauwezi kuyaendea mambo matano kwa wakati mmoja.
Because in the realm of the spirit, what I'm seeing, I'm seeing you are a successful woman.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninachokiona, naona ni mwanamke uliyefanikiwa, lakini
But there was a wind of just trying to do a different thing.
kuna upepo unajaribu
You want to do this, even the business, you are not settled.
unahitaji kufanya hili hata kwenye biashara haujapata utulivu.
You want to do this, you want to do this.
Unataka kufanya hichi, unataka kufanya hichi.
So a lot of things is coming to you.
Kwa hiyo vitu vingi vinakujia, unataka kuvifanya kwa wakati mmoja.
You have to do it at the same time. This is what is just making you, sometimes you push like this, you want to do this. The thing is going on in you.
Kuna kitu kinaendelea ndani yako.
So you must be careful.
Kwa hiyo lazima uwe makini.
You are sharing things with who? I'm talking about this woman.
Unamshirikisha nani vitu vyako?
Green, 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 but single green here. Yes.
Huyu binti hapa alivaa kama kijani kijani hapa.
Yes, Daddy.
Yes, what?
It's true.
It's true what?
When I start something, a lot of opportunity come at the same time.
So you are just saying, can I do this? Oh, I do this.
Kwa hiyo unasema nifanye hili au nifanye hili.
Yes.
So you fail yourself, can I go with this? Can I go with this? Remember one thing, you need to focus on one thing.
Kumbuka jambo moja. Unahitaji kuelekeza dhamira yako kwenye jambo moja.
Are you hearing me? You establish one, I mean, one business and start another one until you establish this thing.
Yes, Daddy.
Anzisha jambo moja kisha uende kwenye jambo lingine.
Are you hearing me? Don't go with all those things at the same time.
Yes, Daddy.
Usiende yote kwa wakati mmoja.
You have that style of business in you.
Una nyota ya biashara ndani yako.
I'm seeing in you.
Naiona.
I'm seeing in you.
Naiona ndani yako.
Amen.
Are you hearing me? I don't know. Even you are good in advertising, I mean marketing, something marketing, marketing.
Ni mzuri pia kwenye swala la masoko.
Ni kweli nafanya na naweza kufanya masoko vizuri.
She's your friend, this one.
Eh?
This side. She's your friend.
My sister.
Your sister.
Yes.
She was laughing. Do you know her?
Yes, I know.
So what I'm saying, is it true?
It's true, yes.
It's true.
Yes.
It's true what?
Well, she's doing one thing at the time, then she starts something else. We always discuss about it.
So God is great. And she's very good in marketing.
Kwa hiyo Mungu ni mkuu na ni mzuri sana kwenye eneo la masoko.
Ndio.
Very good.
Mzuri sana.
Challenge. She had the heart of love.
Changamoto. Ana moyo wa upendo, lakini anakutana na watu ambao sio sahihi.
But she meets the wrong people. You know what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Ndio baba.
You have a very good heart.
Una moyo mzuri sana.
Very good heart.
Moyo mzuri sana.
But always, when you love a person, he cannot be like you.
Lakini wakati wote unapompenda mtu hawezi kuwa kama wewe.
Ni kweli baba.
In your life, every relationship that you start, you pour your heart, but they give you back pain.
Kwenye maisha yako, kila mahusiano unaoanzisha unauachilia moyo wako, lakini wanakuumiza.
Ni kweli.
You are not a woman of just changing a man.
Wewe sio mwanamke wa kubadilisha badilisha wanaume.
When you love, you love.
Unapompenda mtu unampenda.
I don't know if your sister, she knows it about the pain that sometimes you're facing. Do you know some pain that is facing in relationship?
Unajua kuna baadhi ya maumivu unayopata kutokana na mahusiano,
Najua, dad.
You know it.
Yes.
But God is good.
lakini Mungu ni mwema.
He's on your side.
Amina.
Yuko upande wako.
God is good on your side, yeah? He's on your side.
Mungu yuko upande wako. Yuko upande wako.
Amen.
So invest
Kwa hiyo wekeza
and establish one thing.
na uanzishe jambo moja.
Are you hearing me? I know you have a lot of things you can do, but you need to focus on one thing to help you.
Elekeza dhamira yako kwenye jambo moja, hilo litakusaidia.
Sawa daddy.
Are you hearing me? Yes, you see yourself succeeding.
Yes, daddy.
Utajiona ukifanikiwa.
Amen.
Yeah. God loves you.
Mungu anakupenda.
As long as God has said it, it is done in spiritual.
Kwa kuwa Mungu amesema, tayari kiroho imeshatendeka.
Amen. Thank you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.